Ona kaneno mapenzi kaneno kafupi, kana mambo mengi, unayempenda atakuzingua. Sibora sema ta mapema, ameniacha nimezama.
King of the Best Melodies Christian Bella, msanii wa muziki wa dance anafanya vizuri pia game ya Bongo Flava, amesema kuwa kuna umuhimu wa wasanii hususan wa kike kujiheshimu zaidi kupitia sanaa zao na kuuza zaidi kazi na sio muonekano. Kauli ya Bella inakuja kufuatia mjadala mkubwa wiki hii kuhusiana na swala la wasanii kulinda heshima na maadili kupitia kile wanachokifanya, ambapo mkali huyo amesema kuwa ni muhimu kuweka sanaa mbele kwa vile kipaji cha mtu hakijifichi hata kama ana ulemavu.
Issue hii ni issue za wanawake. Unajua sisi wanaume hatuna noma yani. Tunaomba tu watu heshimu pia sisi kaka zao. Tu tukisema nchi, maana nchi ishaongelewa sana, tunaonekana kama labda wanadharau. Sisi pia mabrother zao haturuhusi kuziona hizo. Ni mashemeji yetu. Unaona? Kwa hiyo ni kama tunaziona live live, sio pia adabu. Kwa hiyo watu heshimu pia, watu kwetu heshimiane. Kwenye stage sio sehemu za kuonesha vipande vya mwili, bali ni tujilinde, tufanye kazi. Mwili hauzi. Unaweza kuwa kilema lakini kama ni mkali utakuwa mkali tu.
Okay, swali la nyongeza kwako King, muonekano wako na mavazi yako hususan pale unapopanda jukwani, huwa unahamasishwa na kitu gani hasa?
Mimi naangalia sana mitandao, naangalia wasanii wanavyovaa nje sana. Kina Usher Raymond, kina Breezy. Yani sina mtu maalum naweza kusema kwamba nalenga mtu mmoja fulani hivi. Nalenga labda nilenge labda Christian Bella, nilenge labda nani. No, sina mtu maalum kusema kweli. Yaani mimi naangalia tu fashion zinavyokwenda. Sema tuna tatizo moja Bongo. Tatizo ambalo tunalo Bongo za kupata vitu vinaofaa. Yaani vitu ambavyo zinatoka mimi nazionaga kama mfano hizi hizi. Yaani zimetoka toka mwaka jana. Lakini Bongo ndo zimefika hii wiki. Lakini mimi nilipotoka Sweden mwezi wa 10 nilikuwa nazo.
Anapunguza maringo ya mapozi ya kupenda. Mamie, mamie, dadie, dadie, mamie, mamie, dadie.
Huyo dada ambaye umemsaidia ndio mimi.
Safi jambo. Karibu.
Baada ya kipindi kirefu cha tetesi ya star wa filamu Wastara Juma kuhofia maisha yake, akihisi upo mpango wa kumwangamiza kwa njia mbalimbali ikiwepo ajali, msanii huyo amekiri kupitia E-Newz kuwa ni kweli yupo katika tishio la maisha yake, mhusika mkubwa katika hilo akiwa ni mume wake wa zamani ambaye hawana maelewano mazuri naye. Wastara amesema kuwa amekuwa na historia ya mahusiano mabovu na mtu huyo na kupelekea kuachana naye, kitendo cha yeye kuolewa na marehemu Sajuki kikiwa ni sababu kubwa ya kuamsha ugomvi wao upya. Na hapa anaeleza mwenyewe mambo yalivyoanza na kujikuta katika hali hiyo na vile vile hatua za tahadhari alizozichukua mpaka sasa.
Kwa mara ya kwanza aliwahi kuzungumza au kutamka kwa mdomo wake, hususan alinipigia simu mimi akanitishia, na tayari vilishatokea vitu vingi. Ni mtu ambaye alikuwa mume wangu naishi naye, kwa hiyo sijui yani kwa nini, lakini alishawahi kunitishia kwa vitendo na tulishaishi kwa maisha magumu fulani hivi ya ugomvi ugomvi na kupigana. Kwa hiyo baadaye alipokuja kugundua nimeishi peke yangu na nikaamua kuolewa, kitendo cha kuolewa tuna Sajuki, kile kitu kikamuuma, kikaanza kumrudisha tena kwenye visasi. Kwa hiyo kwa kuwa nilikuwa simchukulia hatua yoyote, ilibidi nichukue hatua ngumu kidogo ya kwenda polisi na kutoa maelezo yake kwamba ni mtu ambaye anatishia maisha yangu na akashafika kutamka kwamba anataka kuniua. Na isitoshe nimeshapata accident kwa mdomo wake, alitamka kwamba accident niliyopata alisababisha yeye. Kwa hiyo ripoti ipo polisi, siku yoyote atakapofanya tukio mbele ya macho yangu basi yeye atakuwa yuko hatiani, kwa sababu tayari nishamripoti na nishamshtaki. Ni muda mrefu sasa hivi, inaweza kufika labda miaka 5 kutoka nitoe ripoti polisi. Kwa hiyo yupo, lakini yeye azungumzii tu kwamba atasababisha accident na vitu vingine vya Kiswahili Swahili, lakini mimi siamini vitu kama hivyo, kwa sababu najua kitu chochote ukikifanya mwanadamu kabla, kama Mungu hajataka, hajakushika mkono ufanikiwe, basi hauwezi kufanikiwa.
Pole sana Wastara, we really really hope you're gonna get through this. On to the next one.
Wamemshindwa Temeke, wamemshindwa Manyanya, wanamuita Queen wa Kitani, Mwananyamala, wanamuita Queen wa Kitani, Mwananyamala. Kalewa Tandika, supu Kariakoo, kalewa Tandale, supu Kariakoo.
Msanii wa muziki Chege Chigunda ambaye hivi sasa ana bang na project yake mpya kabisa inayokwenda kwa jina Mwananyamala, baada ya kuitambulisha rasmi video ya kazi yake hiyo jana kupitia Friday Night Live, ameieleza E-Newz kuwa mbali na ubora wa video hiyo, tofauti na video zake nyingine zote, safari hii amejikita zaidi katika kusimulia kisa cha kile alichokiimba. Star huyo kutoka TMK Wanaume Family amesema kuwa amefurahishwa na mapokezi mazuri ya kazi hiyo ambayo mtazamaji wake anaweza kuifurahia na kupata ujumbe wake hata bila kuitizama kwa sauti.
Kitu cha msingi na nimeingia deep sana kwenye story. Video ya Mwananyamala ina story. Unaweza ukaangalia video bila kufungulia sauti afu ukawa unaielewa story inavyokwenda. Yaani unavyoangalia unaisoma ngoma. Story inajieleza kabisa yani. Yeah.
Okay, kwa upande wa pili pia tukapima na Chege kujua ni nini anakifanya kuhakikisha hakiuki maadili ya Kitanzania kupitia kazi zake za sanaa.
Kitu cha kwanza ninachokifanyaga ni kuhakikisha video zangu haziwezi kupata kikwazo chochote katika kuchezwa. Hilo naliangalia sana. Kitu kingine huwa naangalia maandishi yangu, mtu yote anaweza kusikiliza. Anaweza kusikiliza amekaa na mtu yoyote. Yeah. Nafikiri miaka yote nafanya ngoma ambazo ziko perfect, yupo BASATA wapi, wanaelewa kwamba siwezi kufanya kitu ambacho kiko kinyume na maadili. Yeah.
Kariakoo, kalewa Manzese, supu Kariakoo, kalewa Mabibo, supu Kariakoo, kagombana na jirani, kazi mwakimini, kurudisha mtihani. Shaya wena. Amelewa Tandika, supu Kariakoo, kalewa Tandale, supu Kariakoo, kalewa Manzese, supu Kariakoo.
Bana, wanaita guide mtoto wa Masaidi Chege Chigu Ndangli Fanja Moto ena Link Show kutoka Team Kiwanaume Family, mkata mkamo mwenye roho mbaya ile mbaya, naangalia EATV, naangalia E-Newz, usiondoke hapo.
Okay, down to Hala 5 na leo ni Jumamosi poa. Picha la kwanza tunalofungua nalo ni hili hapa, ujumbe wake fresh kabisa. My name is Athman Yusuf Kitwara from Musoma Nyamayare. Huwa sikosi kuitazama Big Show in Town E-Newz. Niko na majamaa zangu Jamali Selemba, Ima Sadala, Umi Kitwana, Latif Ibrahim, Shaban Musoma Boy. E-Newz ndio ina bank pande zangu za Nyamatare. Hala 5. Hapa pia na bonge moja la picha kutoka kwa mabrothers wamependeza kinoma noma, wanakuambia sisi ni Kihaile Group Gospel Singers kutoka Mwanza, Tanzania. Hala 5 kwa watazamaji wote wa EastAfricaTV. Asante sana. Naitwa Heri Kideula wa Njombe Mshua hapa nakwambia salamu kwa Lawi Anyimike, Sango wa Uyole, Elawi Duwange wa Ngome na wote wanaonifahamu. Hala 5 chezea E-Newz weye ni swali na vile vile ni statement. Hivyo ndo tunavyomaliza E-Newz leo. Picha na video fupi kwa ajili ya Hala 5 tunatuma kupitia enews@tatv.tv. Endelea kutazama Tinga namba 1 kwa vijana all the time. Enjoy your weekend. Mo Face, I'm out of here.
Ye, wananiita Vincent Savi kutoka maeneo ya Motown Pasua, nazungumzia 93.4. Niko hapa na cheki E-Newz na Dominic Nyanifa. Hala 5.
E-Newz.